Usisahau kusubscribe channel yetu.
Mheshimiwa Waziri, kwa muda mrefu unakaa takriban miaka 17, eneo hilo ambalo mifugo walikuja kututapeli na uongozi wa CDA, mpaka leo tunazunguka maofisi yote kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya, kwa kamishna tumefika kote tumefika, lakini ufumbuzi hamna. Mpaka leo diwani anatutukana, anasema nyinyi hamtopata haki zenu mpaka mnafariki. Unaona? Anasema kuniloga kwenyewe hamniwezi, hata kunitoa madarakani hamniwezi. Anasema nendeni hata kwa rais, rais ndio aliyolitoa lile eneo, ndio kaandika barua kwa uongozi wa jiji, wamechukua lile eneo wanaweka usalama taasisi. Sasa tunataka tujue leo kweli ni rais alitoa lile eneo kwa ajili ya usalama au ni kwa matakwa ya kwake yeye diwani kutudhulumu sisi haki zetu akiwa na mwenyekiti wa mtaa Mbuyuni. Na tulikuwa tunafuatilia na mwenyekiti wa mtaa Mbuyuni anamletea waandishi wa habari diwani, lakini tunashangaa sasa hivi mwenyekiti limekuwa lake moja na diwani. Kuna nini? Hayo yangu ndio machache. Kwa jina naitwa Yohana Michael Masaka.
Haya, kwa hiyo maelezo yangu ni hayo. Mimi nitakuja na timu yangu, timu yangu itaanza kazi wiki ijayo. Nitaunda timu yangu Jumatatu, kesho kutwa. Nitamtuma kamishna wangu na viongozi wa mkoa watakuja kutambulisha hii timu yangu na kazi itaanza. Tutatafuta taarifa za kila mmoja hapa ofisini, halafu nitawaruhusu wafike site ili kila mtu aeleze anachokidai kiko wapi. Tumeelewana jamani? Na Mungu akipenda, mkitoa ushirikiano mzuri, kazi hii inaweza ikaisha kabla hata ya tarehe 15 mwezi wa 3. Mwezi mmoja unatosha sana kwa purukushani za hapa. Unatosha sana. Kama kuna achana na hilo, tutakuja kusema.
Kamishna wa Ardhi, naibu katibu mkuu wa wizara na viongozi wote mliopo meza kuu. Mheshimiwa Waziri, awali ya yote napenda nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa utaratibu mzuri aliouweka wa kuwasikiliza wananchi, ambapo imesaidia sana kwenye kutatua kero za wananchi. Na Mheshimiwa Waziri, moja kati ya eneo ambalo mimi lilikuwa linanipa tabu sana ni eneo la Mbuyuni. Mheshimiwa Waziri, eneo hili mwaka 2015 baada ya kuingia kuwa mbunge nilipeleka hoja kwa iliyokuwa mamlaka ya ustawishaji makao makuu CDA kuomba kurasimishiwa wananchi ambao walikuwa wameshajenga kwenye eneo hilo la viwanda. Mheshimiwa Waziri, majibu kutoka CDA hayakuwa mazuri kwangu, na zile ngazi za pale CDA zilikuwa ndefu sana, nilishindwa kushuka vizuri. Lakini haikuishia hapo. Baada ya Mheshimiwa Rais kuivunja CDA, tukapeleka hoja hii kwa halmashauri ya jiji, wakati ule alikuwepo mkurugenzi Kunambi. Tukaomba serikali ya awamu ya tano, serikali ambayo inasikiliza wanyonge, ione namna bora ya kuweza kubadilisha matumizi ya eneo hili ili wananchi hao ambao walishajenga wakiwa wengi waweze kurasimishiwa. Mheshimiwa Waziri, serikali ilitusikia na ndo chanzo cha haya yote ambayo yametokea siku ya leo. Kwa niaba ya wananchi hawa, nataka nishukuru serikali sana kwa kutusikiliza na tumefikia katika hatua hii. Mheshimiwa Waziri, migogoro ambayo imesemwa hapa na sisi kama wawakilishi wananchi ilitufikia na tukaiwakilisha katika mamlaka husika tukiwa tunasubiri maamuzi. Lakini leo Na furaha kubwa ya kwamba umekuja mwenyewe. Imani yangu ni kwamba ndani ya mwezi mmoja ukikamilika mwezi huo tutakuwa tumemaliza tatizo kabisa la Mbuyuni, na mimi nitalala usingizi. Niwaombe wananchi wote wa Mbuyuni tutoe ushirikiano kwa kamati ambayo ataiunda Mheshimiwa Waziri. Ushirikiano wetu ndio utatuzi wa changamoto yetu, na kwa sababu mna kiu ya suluhisho, naamini mtakuwa mstari wa mbele kutoa ushirikiano. Mheshimiwa Waziri, na mimi kama mbunge wa jimbo hili pamoja na uongozi wote tutatoa ushirikiano kwa kamati ili kazi hii iishe mapema, wananchi wafurahie ardhi yao. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Usisahau kusubscribe channel yetu.